Mubakishiane nauli pia kurudi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona tukiwa tumebakiza siku chache tu kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuingia katika sikukuu ya Eid al-Fitri, mambo mbalimbali yanaendelea ikiwemo maandalizi ya sikukuu kama kununua nguo za watoto pamoja na vitu mbalimbali vya kupendezesha nyumba ili sikukuu iende vizuri. Eid al-Fitri ni sikukuu ambayo inashirikiwa na watu wote duniani hususan Waislamu, kulingana na watu jinsi walivyopokea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumaliza salama mfungo huo. Licha ya hali ya uchumi iliyopo kwa sasa, lakini ikifika kipindi kama hichi cha kukaribia sikukuu, mambo mengi sana yanaibuka kama vitu kupanda bei, watu kuwa wengi madukani, lakini pia tabu ya daladala kutokana na wingi wa watu. Lakini licha ya mambo hayo, katikati ya watu hao kuna wengine hawana nia nzuri, wapo kwa ajili tu kuiba pesa za watu na vitu vingine.
Kimbilia juu huko. Ngoja. Tuchukue taxi labda. Mike, toa mic juu.
Hiyo ndio hali iliyopo darajani Zanzibar, watu wakiwa katika harakati za maandalizi tu ya sikukuu ya Eid al-Fitr. KTV tumeingia katikati ya umati wa watu na kuweza kuzungumza na watu waliofika katika maduka kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali. Tuwasikilize wanazungumziaje maandalizi hayo ya sikukuu.
Hali ndio hivyo hivyo, maisha magumu, jua kali kama unavyoona hivi, lakini ndio hivyo hivyo, maisha yanazidi kwenda mbele.
Changamoto zipoje katika kuikaribisha sikukuu ya Eid al-Fitr?
Changamoto zipo nyingi kama daladala. Daladala sasa hivi imekuwa tabu, mtu akikupakia konda kwa kutolee maneno akunyanyase, hata ukifika huko foleni nyingi, watu wanaibiana kiujinga ujinga, ndio hivyo hivyo maisha yanaenda.
Katika watu wote ambao unaona wanakuja, wanakwenda, wanarudi, wengine lengo lao ambalo wanakuja hapa, wanakuja kuibia watu. Kama jana kuna mama aliibiwa kama 700,000 hivi. Ilikuwa ni wakati ambao analeta wanawe kuwapeleka madukani, lakini aliondoka nyumbani kwa furaha, lakini kufika hapa matokezo yake alichokitegemea hakufikiria kama kingetokea.
Licha ya wanunuzi tu, lakini pia tumezungumza na wafanyabiashara ili kuona biashara ipo vipi kwa kipindi hichi cha maandalizi ya sikukuu.
Shukuru Mwenyezi Mungu, safari hii mji umetulia, ni mji mzuri, watu wanafanya biashara kwa raha zao, unaona. Ila tunataka kama serikali iwe inaruhusu kama hivi, lakini iwe inatozwa pengine kama vile walivyofanya mwisho wa mwezi wanasema shilingi 60,000, unaona. Basi ingekuwa inaruhusu kama hivi, mtu analipia 60,000 zake anafanya biashara inavyokuwa vizuri, kuliko vile mtu anakimbia kimbia anapoteza vitu vyake. Naona kina mama wanakuwa kipindi hicho wanaibiwa sana, lakini sasa hivi hali mzuri tu kama unavyoona wewe mwenyewe ndugu mtangazaji. Wananchi wametulia, wanapata biashara zao kiuhakika na wanaangalia kitu wanachokitaka, wanaingia madukani wananunua nje. Naona na wafanya biashara kwa kweli wanaopendezesha ni watu wa nje, kwa sababu watu wa nje wananunua ndani ya maduka na wao wanakuja hapa wanashusha bei ili wananchi watu wote wapate nini? Wanapata, kila mtu anapata.
Maandalizi ya kodi katika kukaribisha sikukuu ya Eid al-Fitri, kodi ni kubwa la kwanza. Pili, biashara safari imekuwa ngumu sana, na hasa walioturejesha nyuma ni manispaa, kwa sababu manispaa wametoa vibali kwa watu ambao wafanye biashara ndogo ndogo za kumwaga chini. Inabidi sisi kitu ambacho utaenda kukichukua wewe pengine jumla umekipata 12,000 au elfu ngapi, wewe utakuja kikuta chini pale kimemwagwa kwa 12,000, mtu hatakuja kununua kiatu ambacho chamuuzia 15,000 au mkoba utamuuzia 30,000 kwa dukani. Wakati ukiangalia wewe una sekta, kila sekta unadaiwa. Manispaa wanataka usafi, manispaa wanataka leseni yao, manispaa na ZRB wanataka alipiwe, TRA wanataka kulipiwa, na ukiangalia kila mwaka tunakuwa tunalipia kodi, na ukiangalia kodi ambayo tumewekewa ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuangalie na sisi wafanyabiashara wa madukani.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona umati wa watu ni wengi, lakini pia daladala za tabu, tunaona watoto wengi pia darajani pamoja na wazazi wao. Hivyo KTV TZ Online ingependa kuwasihi wazazi kuwa makini na mikoba yao wasije wakaibiwa, lakini pia kuwa makini na watoto ili wasije kupotea. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.